Oh, huyu ni kidume mmoja wa kumuita Daniel. Kidume huyu anatokea kwenye familia ya kitajiri na kwao sio wabahili, na mbaya zaidi mtani ni mtu mahili. Lakini huyu kidume kwake mapenzi bado ni kizungumkuti. Kidume huyu anampenda moja kati ya bibie muuza makopo kwenye hii mitaa, na huyu bibie jina lake anaitwa Victoria. Lakini ndio vile amejaribu kuja kwa huyu bibie, akamtupia swaga, kamtupia saundi, kajaribu kumwelewesha. Oh, kidume wa watu huyu, lakini bado ameshindwa kumpata huyu mtoto wa kike wa kumuita Victoria. Na ndipo akawaza nifanye nini tena ili nimpate huyu bibie. Na ndipo huyu kidume akaamua kujitia kama vile na yeye ni muuza makopo, anakuja kuvaa bonge moja la kofia, ila ukimtazama hauwezi kugundua. Na ndio vile tena tayari yuko mtaani anaokota makopo na lengo ili ampate huyu bibie wa kumuita Victoria. Basi kweli wakatengeneza ukaribu, na ndio wako wote wanaokota makopo, na penzi mbona limenoga, penzi tamu kuzidi hata soda, penzi linamwagika kama maji ya bomba. Oh. Mambo vipi pande zote za Afrika Mashariki? I hope mko fiti. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, na bila kusahau home sweet home nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi kitani, mzuka, vibe, simnaaminia. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of America. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni champion. Jipige kifua kwa sababu wewe ni mshindi kwa hapo, na jipige kifua kwa kuitazama Robotingwa TV. In the street they calling me Roboti. Hey, hey kid, don't tell my mama I'm here to doing that shit. She's gonna beat in me. Lakini usisahau kupita pale Instagram na kunifollow kama Robotingwa_TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe Robotingwa TV, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni tukio gani la hovyo ambalo umeshawahi kukutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na namba ndio hii hapo mbele kwenye screen yako, na vyote hivi vitasomwa live na kusikika on your big screen kwenye next review. Lakini vigezo na masharti vizingatiwe. Na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Another Banga. Oh, filamu inaanza inamuonesha huyu kidume tajiri na jina lake anaitwa Daniel, na mtani kwao ni mtu mahil. Sasa leo hii akiwa kwenye gari, mara ghafla anashangaa nyuma kuna gari inamfukuza tena. Kumbe nyuma kuna majambazi na wanamfukuza huyu kidume wa kumuita Danieli, na wako tayari kabisa kumfanya tukio baya leo. Basi kidume huyu wa kumuita Danieli ndio vile tena anakimbia kuokoa maisha yake tajiri, na mara ghafla anashuka kwenye gari na anakimbia mtaa mmoja baada ya mwingine, yote hii aokoe maisha yake huyu kidume wa kumuita Daniel. Na ndio vile katika kuruka ukuta akaja kujikuta amekuja kudondokea haya mazingira, na ndio vile mguu wake umetaguka tena, na akitazama hapa mbele kuna mtoto mzuri mashallah. Bibi huyu anaonekana kutokea mazingira ya kimaskini, lakini kuongea ukweli alikuwa ni mzuri mashallah. Kidume huyu ndo anakuja kusaidiwa na huyu bibie, lakini come on, mbona huyu mtoto ni mzuri kiasi hiki? Lakini come on, huyu mtoto nimtupie gia gani anielewe? Lakini come on, au mtoto huyu nimwambie mimi ni nani, pengine chochote kile nipewe, au mtoto nimwambie mimi nina pesa, pengine hata huruma nionewe. Na wale majambazi ambao walikuwa wanamfukuza huyu kidume wa kumuita Danieli ndo wanamtafuta huyu kidume yuko wapi, wanaangalia kona moja baada ya nyingine, hawamuoni tena. Kumbe kidume huyu wa kumuita Daniel ndio kadondoka hapa chini kwa bibie. Basi majambazi wakaondoka tena. Lakini kwa nini hawa majambazi walikuwa wanamtaka huyu kidume wa kumuita Daniel? Daniel kafanya nini tena? Kwa nini hawa majambazi wanamuinda Daniel kiasi hiki? Na turudi nyuma kwenye filamu. Hapa ni kwenye mmoja kati ya mjengo wa kitajiri, na ndio pana huyu kidume wa kumuita Daniel ametoka zake kazini, ndo anarejea mjengoni tena. Anaingia mjengoni, anakaribishwa na bibie ambaye ni mkewe mpenziwe tena. Bibie huyo anaitwa Jena. Ndio vile tena bibie Jena anamgia raha za dunia, anamkumbatia, anamchekea chekea kaka. Oh, ilikuwa ni noma kiukweli. Basi huyu ndio bibie mpenzi wake na huyu kidume wa kumuita Daniel, na huyu bibie jina lake anaitwa Jena. Na Jena ndio alikuwa na rafiki yake hapa mjengoni, na baada ya mmewe kurudi, na Jena ndio anakuja kumtoa rafiki yake kwamba unajua, kwa heli ile ni time ya mimi kupiga stori na shemeji yako tena. Basi kweli bibi huyu ikambidi aondoke, na mida ya jioni ikaingia, na ndio kidume huyu wa kumuita Daniel pamoja na bibi wa kumuita Jena, na ndio wapo kitanda kimoja, shuka moja, na ni full kuchana mashuka, yani mpaka kuna pambazuka. Yani hapa kitandani ilikuwa ni kile kihali na ile mizuka, wakiwa wanazidi kuburudika, na ndio mara ghafla bibi huyu wa kumuita Jena ndo anamuuliza huyu kidume wa kumuita Daniel, hivi unajua Daniel utanioa kweli au ndio unaila tu? Daniel niambie, utanioa kweli ama ndio kazi yako Daniel ni kuila tu? Mimi nataka unioe bwana. Oh, kidume huyu wa kumuita Daniel anakuja kumueleza bibie kwamba unajua ile atamuoa ndio, lakini kwa sasa hivi hayuko tayari huyu kidume, mpaka ajiandae awe tayari na ndio atamuoa huyu bibie. Bibie Jena anapata hasira baada ya kusikia hivi, na ndio anakuja kumwambia Daniel, sasa hivi no kunigusa, naweka mito katikati hapa, ole wako uniguse sasa hivi, no kuila tena, kila mtu alale kimpango wake. Da, basi usiku ule ndio wakalala vile tena, na siku ya pili kuna pambazuka, kidume huyu wa kumuita Daniel ikabidi afunge safari mpaka kwa rafiki yake, na ndio anamueleza rafiki yake eti yule bibie mpenzi wangu Jena analazimisha nimuoe sasa hivi na mimi siko tayari, unajua nifanye nini tena? Ndio nampenda lakini nitakuja kumuoa baadaye, mimi sasa hivi siko tayari, unajua. Da, kidume huyu wa kumuita Daniel na ndio vile amekuja kwa huyu rafiki yake, anaomba hata ushauri, nifanyaje ile mwanangu, huyu bibi anataka mimi nimuoe na mimi ndio siko tayari tena. Da, kidume huyu wa kumuita Daniel anawaza sijui afanye nini tena. Basi akatoka kwa huyu rafiki yake na kurejea nyumbani baadaye jioni, na ndio anarejea nyumbani tena. Bibi huyu wa kumuita Jena amekaa hapa nyumbani sasa hivi hataki amani tena, hataki maelewano na huyu kidume wa kumuita Daniel. Daniel anajaribu kumbembeleza lakini bibi huyu hataki kumuelewa. Bibi kitu pekee ambacho anataka kutokea kwa Daniel ni ndoa tena. Basi usiku unaingia, wanalala kitanda kimoja, na ndio vile bibi akaweka mto katikati hapa, hakuna hata mmoja kumgusa mwenzie. Lakini kwa nini huyu bibi wa kumuita Jena anang'ang'ania ndoa kiasi hiki? Mbona kama kupendwa anapendwa na huyu kidume? Lakini ndio vile huyu bibi amekomaa mpaka majira ya usiku, yuko macho, anachotaka ni ndoa kutokea kwa huyu kidume wa kumuita Daniel. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na bibi Jena, na ndio anakuja kwa rafiki yake na kumweleza kwamba unajua Daniela lazima anioe, nitamlazimisha tu, akigoma na ndio vile nitamfanya moja kati ya matukio ya ajabu sana. Oh, na baadaye ndio vile tena kidume huyu wa kumuita Daniel ndo ametoka kwenye mitikasi yake na anakuja kurejea nyumbani apate chakula tajiri, na ndo anakaa kwenye kiti ile tayari kabisa aanze kupata chakula tajiri. Lakini mara ghafla bibi huyu anaanza kumletea magasigasi, mazingsong, madingdong. Bibi Jena ana hasira, anamwambia kwa nini haunioi? Ndio vile tena anaanza kumpakaza machakula usoni na msukuma anamuonea huyu mchizi wa kumuita Daniel. Daniel anakamata simu anampigia rafiki yake kwamba unajua huyu demu wangu ni kipengele tajiri, mimi ni mtu ambaye nimenyoka tajiri, lakini yeye vipengele ndo amekuja navyo tajiri. Lakini rafiki yake ndo akamueleza ile kwamba unajua Daniel, mvumilie na huyu bibia pengine ipo siku atakuelewa. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, usiku unaingia ile wanalala hapa kitanda kimoja, lakini hakuna amani tena. Na kidume huyu wa kumuita Daniel ndo anakuja kujikuta anazuiliwa kula chakula ambacho atakapika huyu bibie no kula mpaka pale ambapo atamuoa. Kiufupi hapa ndani ni hakuna amani tena. Basi baadaye bibia huyu wa kumuita Jena anakuja kuzungumza na rafiki yake, kumbe huyu rafiki yake ndiye ambaye anamfundisha ujinga wote huu. Ndio anakuja kumwambia vile bibia Jena, nikwambie kitu. Baadaye jioni meo Daniel akirudi kutokea kazini, ndio vile tena mtegetege ile akupe mimba, kisha kupa mimba unajua ile lazima atakuoa tu. Basi ndio vile tena bibie jioni imeshafika na ndio kidume amesharudi kutokea kazini, na ndio bibi anakuja kumletea mitego mitego ile ili tu apate michezo na amtege mimba huyu kidume wa kumuita Daniel. Na Daniel ndio vile tena hataki hii michezo kwa sababu alijua kabisa huu ni mtego, na mtego huo iwe kwa kukusudia ama kwa kuto kukusudia, mtego huo mimi nasema Daniel si uingi. Oh, kidume wa kumuita Daniel, nitaongea ukweli leo. Ndio vile tena bibi akamletea mitego mitego yote hii, lakini huyu kidume ameruka huu mtego, na ndio huyu bibi wa kumuita Jena anapata hasira, anazama ndani, anampigia simu bibi mwenzie rafiki yake na anamweleza kwamba waandae wale majambazi wakamteke Daniel wamuue na deal itakuwa done, na mimi ndio narudi nyumbani nibebe mali. Kumbe huyu bibi ndoto zake alikuwa anataka kuolewa na huyu kidume ili tu abebe mali tena. Basi kweli majambazi hawa leo hii wakiwa wamejitega hapa wanamsubiri huyu kidume wa kumuita Daniel, ile akipita tu leo hapa hawa majambazi wanaye vidume hawa wamekaa tayari kabisa kumnasa huyu kidume wa kumuita Daniel na wamfanyie tukio baya tena. Na ndio mara ghafla huyu kidume wa kumuita Daniel anapita na gari haya mazingira, na ndio vidume wanamuungia tena kona moja baada ya nyingine. Huyu kidume maskini sijui atafanya nini tena, lakini jamaa ndio hawa hapa nyuma wanamfuata kila kona, unajua. Na basi baada ya kufika hapa mbele, huyu kidume wa kumuita Daniel na ndio vile tena anakuja kuruka kwenye gari, na ndio anakuja kuzama huku upande wa pili, anakimbia kwa upande wa mguu na anafika hapa anakuja kuruka ukuta, na ndio vile anakuja kutua hapa upande wa pili, na ndio anakuja kuteguka mguu tena. Na mara ghafla nakuja kumuona mbele yake kuna huyu mtoto mzuri yuko anafua. Mbona huyu Bibie ni mzuri hivi. Oh, mashallah, mbona huyu mtoto ni mzuri hivi nyie? Oh, kiukweli hata ningekuwa mie ningejaribu hata kumuuliza bibie unaitwa nani pengine. Basi ndio vile tena wale majambazi wanamtafuta huyu kidume kaenda wapi hawamuoni. Kumbe kidume ndio kadondoka hapa na bibie huyu amemwambia atulie hapa hapa, majambazi hawamuoni. Basi wale majambazi wakaondoka, na ndio vile tena bibie huyu ikabidi amsaidia huyu kidume, na ndio akamuingiza ndani, akamuogesha, akamvarisha, akamng'arisha. Achana na yule mbwa wa mwanzo, bibi jana alimkondesha, alimtepetesha, alimnyosha, angepoteza maisha. Lakini huyu bibi wa kumuita Victoria alimkandakanda maskini, alimhudumia, alimtunza vizuri huyu kidume. Oh, mashallah, bibi huyu alikuwa ni mzuri nyie, na bibi huyu alikuwa na roho nzuri nyie, na bibi huyu alikuwa ni mkarimu nyie. Basi ndo vile kidume huyu baadaye anakuja kuzinduka, bibi ndo ameshaenda kwenye mitikasi yake, na huyu kidume ndo ikabidi aondoke. Ile taratibu anakuja kujikongoja mpaka hapa nyumbani kwa rafiki yake, na ndio vile tena ameshafika hapa, anakuja kumueleza huyu rafiki yake kwamba unajua, nimekutana na bibi mmoja mkarimu mzuri, amenihudumia vizuri yule bibi yenyewe, sijui hata jina lake anaitwa nani, nimesahau hata kumuomba jina ujue. Basi siku zikasonga mbele, na huyu kidume wa kumuita Daniel ndio amesharejea hapa nyumbani kwake, lakini usingizi hauji, anamkumbuka yule mtoto alivyomtendea vizuri nyie, akaona hapana. Basi siku ya pili kafunga safari tayari kabisa kuelekea kwenye ile mitaa, lakini kumbe hii mitaa ni ya wahuni, mtu bisho kama yeye apiti, unajua. Na ndio vile akakutana na wahuni wanakuja kumpiga biti na kurudi kwenye hii mitaa. Basi kidume huyu kinyonge ile anaondoka, na mara ghafla akaona mbele yule bibi ndo yule pale, ikabidi amkimbilie fasta fasta, akamtoa kofia kumtazama. Come on, what the hell that, mbona sio mwenyewe huyu? Da, saa yule bibi mzuri mwenye tabia nzuri kama vile nitamtoa wapi tena mie maskini? Da, na kiu ya maji ndo imemkamata, ikabidi kwanza azame hapa dukani apate maji, na ndio vile ameshapata maji, kiu imemkata ile. Mara ghafla anashangaa yule bibi ndio huyo hapa huyo. Kumbe yule bibi ni muokota makopo na jina lake anaitwa Victoria. Na ndio vile tena bibi yule huyo hapa, na kidume anamsogelea kwamba unajua bibi ulinisaidia siku zile, asante, kama vipi tujuane na unaitwa nani vile. Lakini bibi huyu hataki shobo, huwezi kuamini. Bibi huyu hataki mazoea, huwezi kuamini. Na ndio akajaribu kumwambia embo achana na mimi, la sivyo nitakuitia wahuni. Da, jamaa huyu ile kinyonge ndo anakuja kujikuta anamkosa huyu bibi tena. Basi ikabidi arudi kwa rafiki yake, na ndio anamweleza nifanye nini tena ili nimpate yule mtoto, mbona mambo ni moto. Lakini bado hata huyu rafiki yake naye alikosa jibu la kumpa, na ndipo ikabidi arejee hapa nyumbani. Na sasa ndo anazungumza na huyu mlinzi wa hapa nyumbani kwao tena. Unajua kuna mtoto nampenda mpaka sijielewe hivi, kwanza naitwa nani, naishi wapi, natokea mtaa gani? Yani jinsi ambavyo nampenda huyu mtoto mpaka nimechanganyikiwa, hata sijui naitwa nani ujue. Da, huyu kidume wa kumuita Daniel hajui afanye nini tena. Basi baada ya kuzungumza na mlinzi, kazungumza na rafiki yake na akapata mbinu kichwani kwamba come on, ngoja nijitie muokota makopo na nitapita kile chocho ili mradi tu nimpate yule mtoto. Na ndio vile tena basi akavaa kofia hilo, na ndio tayari yuko mtaani kuokota makopo, na ndio anakuja kumuona bibi yule pale. Na bibi baada ya kumuona huyu kidume hakumgundua kwamba ndio yule jamaa ambaye siku zile alimsaidia. Na bibi akamuuliza huyu kidume, wewe ni mpya mitaa hii eh? Na huyu kidume wa kumuita Daniel akajibu ndio. Basi kweli wakatengeneza ukaribu kuanzia siku hiyo, ndio wakaokota makopo wote. Basi ndio vile mchana jua kali linachoma vile, kidume huyu akaenda kununua mkate pamoja na soda kwa ajili yake na huyu bibie, na ndio wanapata pamoja, na baadaye ukaribu unaendelea na wanazidi kuzunguka kona moja baada ya nyingine, wakiendelea kuokota makopo tena, na ndio wakawa marafiki mpaka jioni inaingia. Huyu kidume baada ya jioni kuingia, na ndio anakuja mitaa hii, unajua anakuja kununua ile mishikaki, na ndio wanakula wote na bibie. Lakini bibie huyu wa kumita Victoria anajua kabisa huyu kidume ni mwokota makopo tu wa kawaida, hajajua kumbe huyu kidume ni bonge la tajiri, na ndio amejifanya kama ni mwokota makopo ili mradi tu ampate huyu mtoto. Basi kweli jioni hii baada ya kupata mishikaki pamoja, ndio akaendelea kupiga stori hapa, unajua ile wanaburudika, wanapiga stori mbili tatu, na siku zikaendelea kusonga mbele tena. Kidume huyo akarejea hapa mjengoni kwenye mjengo wa kitajiri, na ndio anawaza niendaje tena kwa yule bibie. Basi akatafuta moja kati ya kipikipiki kibofu kibofu vile, na ndio anakuja hii mitaa hapa kwa yule bibie, anajitia ndio vile kapambana, amepata hichi kipikipiki tena. Basi ndio vile wakapiga stori kwa pamoja hii mitaa, wanaburudika na siku zinaendelea kusonga mbele. Kumbe huyu kidume Daniel tajiri, yote hii anaigiza, anavyokuja kwenye hii mitaa ya huyu bibie ndio anajitia maskini, na baadaye akirejea hapa mjengoni, na ndio vile tena wanazungumza kwenye simu, wanapiga stori na wanazidi kutengeneza ukaribu vile. Lakini bibi wa kumuita Victoria hajui kwamba huyu kidume ni tajiri, na hapa sasa hivi anazungumza naye akiwa kwenye mjengo wa kitajiri tena. Na basi siku moja bibi huyu akiwa mtaani anatembea tembea dukani huku tena, na ndio mara ghafla bibi Victoria anapigiwa simu na namba ngeni, na anakuja kuambiwa aje kwenye moja kati ya Ofisi kwa sababu kuna kazi itamfaa. Basi kweli bibi huyu ikabidi aje hapa nyumbani, anajiandaa tayari kabisa kuja kwenye hii ofisi. Na ndio baada ya kuja ofisini tena anakaribishwa na huyu jamaa. Mbona huyu jamaa ni rafiki yake na yule kidume wa kumuita Daniel. Na huyu kidume ndo akamwelekeza bibie kwamba mimi ni mfanyakazi tu hapa, lakini unahitajika na bosi, na bosi yupo kule ndani, embu nenda kwake umsikilize basi. Bibie ndio vile anazama ndani, anakuja kushangaa mbona anakuja kuonana na huyu kidume ambaye walikuwa wanajitia wote ni waokota makopo kule mtaani tena. Kumbe huyu kidume ni tajiri na ile yote aliigiza tu ili ampate huyu bibie. Oh, na bibie ndio hivyo tena, anakuja kuambiwa ukweli na huyu kidume kwamba unajua ile nakupenda na niliigiza vile kama vile ni maskini ili tu nikupate bibie. Ilikuwa ni kama bahati vile kwa huyu bibie wa kumuita Victoria, kumbe huyu kidume wa kumuita Daniel ni bonge moja la tajiri. Basi ndio vile tena wakakubaliana wakakutana kwenye moja kati ya mgawa siku ambayo inafuata. Basi kweli bibie siku ambayo inafuata amekuja hapa kwenye mgawa, anashangaa mbona nimekaa hapa na huyu kidume wa kumuita Daniel haji tena, yuko wapi huyu kidume? Na mara ghafla kwenye meza anakuja kuona pana bango liko hapa linamuuliza, je, bibie yuko tayari kabisa kuolewa na yule kidume wa kumuita Daniel? Na mara ghafla watu wanaanza kumpigia burudani, kumbe Daniel alikuwa ameshaandaa hii yote kama sherehe, na ndio anakuja huyu hapa kumkabidhi maua, na ndio tayari kabisa anakuja kumuoa huyu bibie wa kumuita Victoria. Basi kati ya bibie huyu wa kumuita Victoria pamoja na Daniel leo hii tena, na ndio wanakuja kukabidhiana maua pamoja na kuvishana pete, na hapa ndipo inakuwa ni mwanzo wa mahaba yao, na hapa ndipo inakuwa ni mwanzo wa ndoa yao. Basi kidume huyu wa kumuita Daniel anamkumbatia bibi huyu wa kumuita Victoria, na ndio vile wanageana kisi za pesa kama zote vile tajiri. Au unaona wivu tajiri? Na wewe si umtafute mpenzi wako tajiri, na wewe ukamgie kisi tajiri. Basi huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu na maandishi yakapita. Mimi najua una hamu ya kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Scavengers Heart. Big up na big time pia kwa wewe ambaye ulikuwa unaitazama mwanzo mwisho. In the street they calling me Roboti. Hey, hey kid, don't tell your mama I'm here to doing some shit. She's gonna beat in me. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_TZ, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni tukio gani la ovyo ambalo umeshawahi kukutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp, na vyote hivyo vitasikika live pamoja na kuonekana on your big screen kwenye next review. Lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwe. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online, na bila kusahau Movie MTZ Store. Lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online wale pale tayari kabisa kusababisha Robotingwa inaluka hewani kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. You can call me Roboti. Bye bye, I'm out here.